Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Mudedie. Na hii ni taarifa kutokea mkoani Pwani. Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amezitaka taasisi za serikali zinazofanya kazi mkoani humo kutokuwa kero kwa wawekezaji na biashara zao, na hatopenda kuona na kuruhusu ofisa wa serikali akipishana katika biashara hizo ama kuwasumbua wawekezaji. Hayo ameelekeza wakati akiwa kwenye ziara katika sehemu ya wawekezaji waliopo mkoani humo ili kupata changamoto wanazokutana nazo na kuzitatua, ikiwa ni sehemu ya kuvutia wawekezaji wengi zaidi. Na ametembelea katika viwanda kadhaa ikiwemo kiwanda cha kuunganisha magari cha GFA cha Kibaha mkoani Pwani.
Sababu mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa yapo kisheria, mnawapa nafasi hizo muangalie. Lakini pili, vile vile masuala ya usalama, nimeangalia kiwanda kama hiki kina usalama mzuri, usafi upo. Sasa muendelee, kwa sababu lazima hawa vijana mmechukua muda kuwa develop na wamejenga uwezo. Kwa hiyo ni vizuri kuanza kumtengeneza upya ni gharama. Mkiwaangalia vizuri hawa mtabaki nao kwa muda, wataendelea mpaka wengine watakaposema na mimi nataka nifungue ya kwangu. Kwa sababu tungependa na nyie baada ya muda muwe na sehemu zenu muweze kujiajiri, si ndio? Lakini mmepata nafasi hii, ni heshima kubwa, mmekuwa sehemu ya historia katika nchi yetu, mmekuwa sehemu ya historia katika mkoa wetu. Ukisema gari la kwanza Hongyang lililokuwa assembled Tanzania, unasema mimi nilishiriki. Kwa hiyo na nyie muwe na uaminifu kujua mmepata heshima kubwa sana, mmeingia katika historia kubwa. Lingine ambalo ningesema, kwa sababu wajibu wetu kama serikali ni kuhakikisha tunaweka mazingira bora ya biashara hizi kukua. Mnaanzisha biashara nyie bado mnakuwa. Kwa wajibu wetu vile vile, mmeniambia sasa hivi mnafanya magari mawili kwa siku, mnatarajia magari 4 kwa siku. Sisi kama serikali mtueleze tuwasaidie wapi, tuwasaidie nini ili kuweza kuhakikisha na nyie lengo lenu, na kwa sababu hatutaki kiwanda hichi kije kufa, kwa sababu hata kama unasema mkienda magari 4 kwa siku, kwa muda mtaanza sasa kufikia ile ku break even. Tunataka muweze ku break even mapema, mrudishe gharama zetu, na sisi tupate badala tu ya ajira na zile kodi ndogo ndogo tupate zaidi ya hapo. Kwa wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba tuwawekee mazingira bora muweze kufanya biashara zenu bila kero. Na nitoe rai kwa taasisi za serikali, tusiwe kero kwa wawekezaji na biashara zao. Sintopenda kuona na sintoruhusu kila siku kuna ofisa wa serikali kutoka taasisi ya serikali, kila siku leo yuko kutoka taasisi, watu hawafanyi kazi, tuache wafanye kazi. Unakuwa nuisance. Leo unakuja taasisi hii wanashinda na wewe asubuhi mpaka jioni, kesho unakuja taasisi hii wanashinda asubuhi mpaka jioni, kesho kutwa hawapati muda wa kufanya kazi. Tujipange upande wa serikali, tuhakikishe sheria inatekelezwa, lakini tupate utaratibu mzuri zaidi, na tunapoenda sehemu kama hizi twende kama kutekeleza wajibu wa kusaidia kuboresha mazingira ya biashara, kuwasaidia wawekezaji kufanya kazi zao, kutatua kero. Sisi wenyewe tusije kuwa kero.
Ama brand ya magari kwa teknolojia na mitambo yetu ina uwezo wa kuunganisha magari aina zozote yenye viwango na vigezo vya kimataifa. Na kama kauli mbiu yetu inavyosema, you drive it, we build it. Kwa kuthibitisha mbele yako, tulianza kuunda magari chapa brandi, yani brandi ya FAW, na leo umezindua chapa nyingine aina ya SAIC Iveco Hongyang. Brandi hii ni Kinkan ambayo ni tipa.